Uvumi uliopo ni kwamba viongozi wa kundi la Hamas ambao waliolengwa na jeshi la Israel katika shambulizi ambalo lilitekelezwa mjini Doha nchini Qatar, inasemekana kwamba viongozi hao wamepewa hifadhi nchini China. Kufuatia tukio hilo, Israel imetahadharisha China iwapo itathibitishwa kwamba wanamgambo wa kundi la Hamas, aidha viongozi hao wa kundi la Hamas ambao waliolengwa na jeshi la Israel Doha, iwapo itathibitishwa kwamba wamepewa hifadhi nchini China, basi jeshi la Israel litawajibika kama inavyostahili na kuhakikisha kwamba wawakilishi hao wa kundi la Hamas wanawindwa kama panya nchini China. Jeshi la Israel litawajibika kama inavyostahili hadi katika jiji la Beijing kuhakikisha kwamba viongozi hao wanaangamizwa. Vilevile uvumi huu unaendelea kuzagaza taarifa ambazo zinafahamisha kwamba China inatuhumiwa na Israel kuwafadhili wanamgambo wa kundi la Hamas katika harakati zao, hivyo China kuonekana kuwa ni adui wa Israel kwa kuwa anawapa mchango wanamgambo wa kundi la Hamas katika harakati zao. Tahadhari hii ambayo imetolewa na Israel inafuatiwa na kitendo cha China kutangaza ya kwamba jumuiya ya kimataifa kutilia maanani kile ambacho kinaendelea katika eneo la ukanda wa Gaza na kuchukua hatua, na la sivyo basi China huenda ikachukua hatua ambazo zitapelekea dunia nzima kuweza kushangazwa na kile ambacho China inaweza kufanya kukomesha kile ambacho kinatajwa kwamba ni ukiukaji wa haki za binadamu na kutokuheshimu sheria za kimataifa. Mvutano huu ambao unadaiwa kuibuka kati ya China na Israel, vile vile Marekani imeonekana kuingia kwa namna nyingine na kutafsiriwa kwa kitendo cha Marekani kutaka kurejesha wanajeshi wake katika kambi ya Bagram inayopatikana nchini Afghanistan, ambapo jeshi la Marekani lilifunga virago vyake mwaka 2021, kipindi ambapo wanamgambo wa kundi la Talibani waliweza kuchukua madaraka nchini Afghanistan. Hivyo basi Marekani, aidha rais wa Marekani Donald Trump alifahamisha kwamba serikali ya Rais Biden ilifanya kosa kubwa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani katika kambi hiyo, na kwa sasa Marekani ipo katika harakati ya kutaka kurejea katika kambi hiyo, huku wanamgambo wa kundi la Taliban ambao wanaongoza serikali nchini Afghanistan kwa sasa wamepinga vikali kitendo hicho na kufahamisha kwamba Afghanistan haiwezi kukubali kwa mara nyingine kukaliwa na jeshi la kigeni. Kitendo hichi cha Marekani kutaka kurejea katika kambi hiyo ya Bagram inatajwa kwamba ni harakati za kutaka kuisogelea China na kuweza kutoa nafasi kwa Israel wakati ambapo itataka kuendesha mashambulizi dhidi ya China, basi itumie kambi hii ya Bagram kama ngome yake kwa kuendesha mashambulizi, kwa kuwa kambi hii inatajwa kwamba ipo karibu na vituo vya nyuklia, vituo ambavyo inatajwa kuwa China inatengeneza silaha zake za kisasa. Unasemaje kuhusu uvumi huu ambao Israeli inatajwa kwamba imeitahadharisha China kuwapa hifadhi wanamgambo wa kundi la Hamas, la sivyo basi Israeli wakati ambapo itathibitisha kitendo hicho, basi haitosita kuwashambulia wanamgambo hao katika ardhi ya China.